Unasikiza vizuri? Ili neno la ufunuo linazidi kupenya ndani yako. Na nitakuja, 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 tutafanya mambo mengi hapa. Hata miaka yote uliyotawaliwa, mwaka huu ni mwaka wa kurejesha nafasi yako. Na inua mkono wako hivi. Leo nakutuma kwa jina la Yesu. Male oshele boyaka babaya. Selinte bokoro babaya. Selia. Ninakuombea ili neno la kinabii, mwaka wa utawala. Sio slogan, sio kauli mbiu, bali ni neno la kinabii. Sio kauli mbiu, bali ni neno la kinabii. Na huu nabii ukathibitike juu yako. Mungu akakuinue. Mungu akakuinue. Kwenye kijiji unachokaa, Mungu akakuinue kwa mtawala. Mungu akakuinue kwa mtawala. Kwenye mtaa unaokaa, Mungu akakuinue kwa mtawala. Panya zote, wachawi wote na waganga wote wakanyamaze kwenye kila mtaa utakapopita, likajulikane kwamba wewe ni uzao mwingine. Ikajulikane kwamba wewe ni mtu wa pekee. Kusana na mchawi, mchawi akauone moto wa mtawala. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Utakapopita, ninatamka upako wa utawala. Ninatamka upako wa utawala ukamwagike juu yako. Na unapotoka hapo, mikono yako ikabebe moto wa utawala. Macho yako yakabebe moto wa utawala. Haiwezekani mchawi anakuangalia hivi, anakutumbulia macho, unaanza kuogopa. Mtumbulie macho, moto utoke. Biblia inasema moto ulikuwa unatoka kwenye macho ya Bwana. Na Mungu anasema na tumuumbe kwa mfano wetu. Mungu inua mtawala ndani ya huyo mama. Yule mtu wa ndani achukue nafasi yake ya utawala. Yule mtu wa ndani achukue nafasi yake ya utawala katika jina la Yesu Kristo. Yule mtu wa ndani achukue nafasi yake ya utawala katika jina la Yesu Kristo. Rama selebeketalabaya. Kwenye familia yako lekoriandalaba, inuka ukawe mtawala. Kwenye taaluma yako inuka ukawe mtawala. Kwenye biashara yako inuka ukawe mtawala. Kwenye nyumba yako inuka ukawe mtawala. Kwenye kazi yako inuka ukawe mtawala. Kwenye mtaa wako inuka ukawe mtawala. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Kuanzia sasa, kama Mungu aishivyo, hakuna nguvu, hakuna majini, hakuna mapepo yatakayotawala taaluma yako, yatakayotawala biashara yako, yatakayotawala nyumba yako, yatakayotawala watoto wako, yatakayotawala wewe nyumba yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mtawala ainuke ndani yako. Thank you Lord, in the mighty name of Jesus. Na watu wa Mungu waseme amen.